Rafaeli bwana, Rafaeli kama ilikuwa kama rafiki yetu wa karibu, tumepitia mengi, ila kwa sasa hivi kweli kaja kutuonyesha mabadiliko.
Ameonyesha mabadiliko. Hayo mengi mliopitia ni yapi?
Rafaeli alikuwa ni mnywaji sana wa pombe.
Ha? Kweli?
Hiyo naamini kabisa Rafaeli wanawake za watu, yote aliyafanya hayo, yote aliyafanya hayo kwa bidii sana.
Ha? Hadi wanawake za watu. Ha?
Kwa kiamka asubuhi labda tukutane tuingie viwanja tukanywe pombe kwanza ndo kazi ziendelee.
Kwa hiyo ilikuwa mkiamka asubuhi cha kwanza lazima mwende mkanywe kwanza.
Na ndo kiongozi wetu.
Yaani yeye ndo alikuwa kiongozi.
Ama anapoamka bwana, vipi je tunafanyaje leo? Naambia hatuelewi bwana, twendeni huko vijana. Kwa tukiingia kule ni mtu akutoa hela zake tunazitumia, ila mara nyingi tunazitumia kwenye pombe sana.
Siku ya kwanza kabisa nawaambia mimi nimeacha pombe ilikuwaje? Uliamini kwanza?
Ile swali lilikuwa gumu sana.
Hebu nisimulie ilikuwaje siku hiyo?
Yaani lilikuwa gumu hati ya kwamba hata sasa hivi yenyewe kwa kuna muda tunamfuatilia kwa chini chini tujue kweli, lakini tunaona da kweli kazingatia. Swali lilikuwa gumu sana. Hatukuamini kama Rafaeli anaiacha hii pombe.
Hamkuamini kabisa.
Jinsi alivyokuwa mhusika wa muhimu kwenye pombe.
Kwa sasa hivi kuna vitu mnamfuatilia chini chini, mnasema huenda labda anakunywa chini chini.
Huenda labda anakimbia, kuna nafsi mbitu amefanya peke yake, huenda labda Rafaeli anapita upande wa